Kila mwanadamu alizaliwa na kusudi, kila mwanadamu alizaliwa na kazi, lakini hawa walizaliwa kwa ajili ya kuipa timu ubingwa. Fahari ya Tanzania katika kulinda ngome ya timu ya taifa, Taifa Stars, ni kuwa na walinzi bora thabiti, wenye nidhamu, utu wa kiulinzi. Naam, tunakumbuka mbali kidogo, Hola Kelvin Patrick Yondan, Cotton Juice, Super Engineer, Nadir Haroub Ali Cannavaro. Hawa ni miongoni mwa walinzi bora wakati ambao Tanzania ilijivunia kuwa nao, bila kusahau yule kiraka Erasto Edward Nyoni. Hata sasa Dickson Nixon Job, Big Brain Defender, na Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca miongoni mwa vitasa fahari ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunapita maeneo ya Msimbazi katika kikosi cha mnyama Simba. Lake jina ni ABDULRAZACK Mohamed Hamza Spear Jr, mzaliwa wa Machi 23, 2003. Spear Jr alicheza timu mbalimbali zikiwemo Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya, Kinondoni Municipal Council KMC ya Dar es Salaam na Namungo Football Club yani Southern Killers kutoka pale Ruangwa mkoani Lindi. Mwaka 2022 Spear Jr alijiunga na SuperSport United ya Afrika Kusini. Kulingana na ukomavu wa fikra zake kuanzia mguuni, Spear Jr aliendelea kuwavutia SuperSport United huku akitoa somo la upigaji wa pasi, marking pamoja na endurance. Huyu ni master of interception, glorious talent. Msimu huu alijiunga na kikosi cha Simba na ndani ya muda mfupi ametengeneza pacha na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Hakika kila mmoja hujivunia shughuli yake, kila mmoja hupenda aina ya uchezaji wake, utulivu na upigaji mzuri wa pasi. Naam, na hii ni fahari kubwa kabisa katika kikosi cha mnyama Simba chini ya Mwafrika Kusini Fadlu Rahman Davids, lakini bila kusahau timu ya taifa ya Tanzania chini ya Master Hemed Suleiman Morocco. Kufuatia timbwili alilolionyesha ndani ya muda mfupi, Sauti ya Dhahabu imeona ikakuya pipa kueleza machache kuhusu yeye. Langu jina ni Golden Voice, Josephat Jeremia, Desi Radios.